Salamu hujenga udugu, basi nami bila hiana na wasalimu. Amani iwe juu yenu. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, wabariki watoto wa Afrika. Hii ni mistari inayopatikana katika nyimbo ya taifa ya Tanzania. Ruhusu masikio yako nisikilize na moyo wako ufuate mawimbi ya sauti yangu. Afrika, Afrika, Afrika. Bila shaka wala chenga, hili ni miongoni mwa mabara yaliyobarikiwa vitu vingi vyenye kuvutia na kugusa nyoyo za wengi duniani. Kuna mbuga za wanyama ambapo nchi za Ulaya ni nadra kuzikuta, lakini pia utamaduni wa watu wa Afrika ni tofauti na mataifa mengine. Afrika utafananisha na Marekani ya Kusini kwa vitu vingi, lakini kikubwa zaidi ni upendo uliojaa nyoyoni mwa Afrika juu ya mpira wa miguu, lakini pia vipaji vilivyosheheni katika bara hili ambavyo wazungu wanavihusudu nyoyoni, lakini pia kutamka wazi midomoni. Nani asiyemfahamu mchezaji bora kutoka Afrika alibeba tuzo mchezaji bora wa dunia George Oppong Weah? Kuna asiyemfahamu Samuel Eto'o, Didier Drogba je? Na hapo sijawataja wengine wanaotamba huko Ulaya kuliko hata wazungu wenyewe. Leo nawiwa kuzungumzia juu ya michuano ya mataifa ya Afrika, michuano ambayo mpaka Tanganyika inapata uhuru ilikuwa na miaka 4 kama ukiacha ule mwaka yaliyoanzishwa rasmi, lakini mpaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapatikana, michuano hii ilikuwa na miaka 7 tangu kuanzishwa kwake. Kama mtoto basi anaanza shule ya msingi. Kombe la Mataifa Afrika lilianza rasmi mwaka 1957, kila bara na fahari yake kwenye mpira. Basi ndivyo ilivyo kwa Afrika. Kwa tunajivunia sana kuhusu kombe la Mataifa Afrika, huku mbwembwe na vibweka vya mashabiki wa Kiafrika vikitawala na kuzidisha utamu. Miundombinu ni mizuri kweli kweli. Tukianza kwenye swala la viwanja nchini Cameroon, imejitahidi kweli kweli. Kuna viwanja 6 vya hadhi kubwa kama ule wa Olembe Stadium ambao unaweza kuchukua washangiliaji 60,000. Uwanja huu unapatikana mji mkuu wa Yaounde. Ndio ilichezwa mechi ya kwanza ya ufunguzi, lakini pia mechi ya fainali itapigwa kwenye uwanja huu. Ukiachana na huo, kuna ule wa Japoma unaochukua washangiliaji 50,000, huku pia upo uwanja wa Stade Ahmadou Ahidjo ukipewa hadhi ya jina rais wa kwanza wa Cameroon. Wenyewe huu unameza watu 72,000. Hawakuishia hapo hawa Cameroon, kwani wana uwanja wa Roumde Adjia unaochukua watu 30,000, huku Limbe Stadium na Kokong Stadium vikiwa na uwezo wa kuchukua mashabiki 20,000 kwa kila mmoja. Kila ikifika wakati wa AFCON, huwa tunafukua makaburi na kuangalia mambo kadha wa kadha yaliyojiri au baadhi ya rekodi zilizowekwa kama vile mfungaji bora wa muda wote wa kombe hili ambaye ni Samuel Eto'o akiwa na idadi ya magoli 18, akifuatiwa na Laurent Pokou kutoka Ivory Coast mwenye kamba 14, watatu akiwa ni Rashidi Yekini toka the Super Eagles Nigeria mwenye jumla ya magoli 13, huku Drogba akishika nafasi ya 7 akiwa na goli 11. Nafikiri nitakuwa nimekupa mwanga kidogo kwenye ule mjadala unaoendelea huko mtaani kwako kuwa nani bora Afrika kati ya Drogba au Samuel Eto'o, ila wewe bakia na mapenzi yako, mimi sikulazimishi umchague nani kati ya hawa maguji wawili wa soka hapa Afrika. Ukiachana na hawa wapataji mabao, pia kuna mabingwa wa kihistoria hapa. Simaanishi hawa vijana wa Jangwani, hawa ni wa AFCON waliotoa taji zaidi ya mara moja, huku timu ya taifa ya Misri the Pharaohs wakiwa ndio wababe zaidi wakitoa taji hili mara 7, wakifuatiwa na Cameroon Indomitable Lions wenye ndoo 5, huku Ghana Black Stars na Nigeria the Super Eagles wakiwa wametoa kombe hili mara 3 kila mmoja, huku Ivory Coast, Algeria na DR Congo wakiwa na mataji mawili kila mmoja. Pia nikujuze kuwa Misri ndio wenyeji mara nyingi zaidi wa kombe hili, wakiandaa michuano hii mara 5 na kutetea ubingwa wao mara 3 mfululizo. Niwakumbushe kitu kabla sijawaaga kuwa Afrika Mashariki kwenye upande wa waamuzi tunawakilishwa na mataifa kadha wa kadha, lakini hapa nataka nimzungumzie Mama Salima Makusanga, mwanamama raia wa Rwanda aliyezaliwa mnamo mwaka 1988 akiwa na umri wa miaka 33, ndio mwanamke wa kwanza kuwa refa wa AFCON tangu kuanzisha kwake mwaka 1957. Na bendera ya Tanzania imepeperushwa na shujaa mwamuzi Frank Komba. Viva Tanzania, viva Afrika, viva East Africa. Kuna mengi kuzungumza juu ya michuano hii ya Afrika, lakini naomba tuishie hapa. Kama nilivyokuwa muungwana kuwasalimu wakati naanza, basi naomba.